Jumapili, ambapo Jumapili itakuwa tuna mseto maalum, maana itakuwa tunamalizia riadha za dunia jijini Doha, Qatar, alafu pia vile kuweza kuangalia mbio za Berlin Marathon. Kwa hivi sasa kikosi kimeweza kufika, watu wako imara. Mwanahabari wetu Michael Kinyi yupo na kikosi chake kuhakikisha kwamba hatupitwi na uhondo wowote. Kwa hiyo jaribu kuhakikisha kwamba umejipanga pande zote mbili hapa kuruninga Citizen na pale katika Viusasa, ndio usipitwe na chochote kile. Kuweza kufanikisha mada yetu ya leo, kama kawaida, niko na wanaspoti ambao wanajituma sana kuweza kuhakikisha kwamba upitwi na taarifa hizi katika redio ile ya Citizen, chemichemi ya ukweli, na niko naye Beki Mwamburi, karibu sana katika SemaNaCitizen, na Jacob Icia pia vile karibu sana katika SemaNaCitizen. Moja, kabla kuweza kuangalia kuhusiana na masuala ya riadha za dunia ambazo tunasubiri katika siku ya leo, nafikiri tuko na zetu kule Morocco kule Rabat katika mashindano, na tulivyorudi tuliweza kuona kwamba kuna shida sana katika mbio za mita 10,000 mpaka kikabidi kikao kiletwe, watu wakae chini kuweza kuangalia itakuwaje, maanake ni kama inaonekana kwamba kuna uzito fulani wa mbio hizi. Je, sisi kama Wakenya na tunaheshimiwa, lakini inaonekana kwamba sasa hivi ni Waingereza na Waethiopia ndio ambao wameweza kuzimiliki hizi mbio za mita 10,000 na wakati mwingine pia 5,000 natupeleka natoa kijasho. Hii inazungumzaje kuhusu sisi?
Kwa kweli Rashid, na mwanzo tuseme kwamba asante sana, siku nyingi hatujaonana katika kijiwe hiki, kumekuwa na mishemishe nyingi tu sana, na kwa kweli leo ni siku kubwa sana, na tunashukuru kwamba tayari runinga Citizen itakuwa inaweka mambo sawa kabisa katika kupeperusha mbio hizi moja kwa moja leo usiku, tukianza na ile marathon ya kina dada, manake baada tu ya sherehe zile ambazo zitafanyika pale ndani ya Khalifa, Sheikh Khalifa International, basi wanaanza marathon mara moja kina dada kina Edna Kiplagat. Lakini umeanza kwa swala ambalo ni muhimu sana kuhusiana na vile ambavyo tunafanya katika mbio za mita 10,000 na mita 5,000. Swala ambalo limekuwa kubwa sana ni vile ambavyo kumekuwa na transition ama mpito ambao si sawa kwa wanariadha wetu ambao wanakimbia katika masafa haya ya 5,000 na 10 kwenda katika mbio za barabarani. Ukiangalia katika enzi za kitambo kina Paul Tergat enzi zao, ukiangalia kina Ndereba enzi zao, kabla kuingia katika marathon na zile cross countries, mbio za nyika zile, walikuwa wanakuwa kwa mipito mizuri, transition nzuri. Lakini siku hizi kwa sababu ya vile ambavyo mbio za barabarani zina pesa sana, unapata wanariadha ambao wanafaa kukomaa kutoka mbio za mita 1500 kufika 5,000, wakae pale kwa muda ndio waingie katika 10,000, watoke 10,000 waingie katika marathon sasa ndio wanaenda moja kwa moja wakiwa wadogo. Nipata mfano mzuri sana. Katika mbio za mchujo kutafuta kikosi cha kwenda upande wa Doha Qatar, walitumia mbio za mita 10,000 zile ambazo zilikuwa za mchujo wa kitaifa, hizo ambazo walitumia. Na mshindi alikuwa ni yule ambaye anaitwa Geoffrey Kamworor. Ameshinda half marathon mara tatu duniani. Juzi tumemuona akifanya vizuri sana pia akiweka ile akipunguza ile rekodi ya dunia ya ile half marathon. Lakini huyo ndiye alishinda mbio za mita 10,000. Inakwambia kwamba huyo ndiye wetu bora zaidi katika masafa hayo. Kwa hivyo hajafika kiwango cha kuwa ametransit kwenda katika mbio za marathon, ndiye bora wetu katika masafa ya mita 10,000, lakini tayari ashakwenda marathon. Inakwambia nini? Kwamba yeye ndiye anafaa kuwa anapigana na wale wa Habeshi, wale kina Cheptegei wa Uganda, lakini ashavuka tayari. Vijana tulionao ni wachanga sana. Ni wachanga sana katika ile masafa. Kwa hivyo nakwambia mtihani wetu mkubwa sana katika masafa ya mbio za mita 5,000 na 10 ni ile transition ya kuona wanariadha wanakuwa polepole. Utoke mbio za mita
Na pia kuna unapozungumza ile hoja, kuna hoja ambayo ni ya kimsingi, kabla sijamleta Beki, ni kwamba kuna ile hoja kwamba kuna mbio zile za ulaji na kuna mbio za kujenga jina, kwa sababu za Doha hizi ni za hela, na kuna zile za kuweza kujenga polepole na kuweza kuendelea. Hii pia imeweza kuchangia pakubwa kwamba kuna wanariadha wengine ambao wanatilia mkazo mbio fulani kwamba lazima nishiriki hizi nishiriki zile.
Exactly. Kwa mfano katika hizo mbio za pale Nyayo, wakati tukichagua kikosi cha kwenda upande wa Doha Qatar, ubingwa wa dunia huu, Kamworor tulimuuliza baada ya kushinda, akasema kwamba alikuwa ametangaza kwamba hata akishinda ule ubingwa wa taifa ilikuwa ni tu kujiandaa kwa sababu ya ile Copenhagen Marathon alikimbia juzi na ile ambayo inakuja baadaye ya New York. Akasema, tukamuuliza umebadilia baada ya kushinda kwamba utaenda kuwakilisha Kenya katika mbio hizi? Akasema sipo hapo. Ukiangalia fedha ambazo zinatokana na zile marathon za barabarani kule za kina New York na kule Copenhagen ni nyingi sana. Na hizi ambazo wakienda kule utapata jina, mwanzo umekuwa bingwa wa taifa, bingwa wa dunia, utakuja hapa utapewa marupurupu kidogo na serikali, lakini pesa zile ambazo zinatokana na mbio za barabarani kama zile za kina Eliud Kipchoge zile ndizo nyingi sana. Kwa hivyo unakuta kwamba ule mwanya wa malipo ya mbio hizi kidogo unachangiwa na riadha kwa upesi kabisa kwenda katika mbio za barabarani.
Michezo ya Afrika Morocco tumeweza kupata, tuliweza kutamba sana, tukaweza kuchukua na nishani 10 za dhahabu, 7 za fedha na 3 pia vile vile za shaba. Lakini kuna hoja ikajitokeza kwamba baada ya kufanya vile pia tukaona kwamba tumeshindwa kuweza kutamba katika mbio za mita 10,000.
Kwa tukirudi pia tunajiuliza maswali kwamba je, vipi inakuwaje? Tukamtafute Benjamin Limo wa mwaka 2005 atuambie ilikuwaje kuweza kuishinda, inashindikana. Na nafurahi kwamba rais wa shirikisho alisema kwamba atakaa pamoja na coach kuweza kuangalia vipi wanaweza kuhakikisha kwamba hizi mbio pia wanatamba kwa njia moja, maana kwa miaka 10 imekuwa ni kizingiti kuweza kupata. Katika kikosi ambacho kimeenda Doha, una imani kwamba baada ya miaka 10 tutapata ushindi kwa mbio hizo?
Asante sana Rashid. Nafikiri mwenzangu Jacob Icia ameweza kuzungumza hoja ambazo kwamba ni muhimu sana kuhusiana na nafikiri kikosi. Maanake ukiangalia mbio za mita, si mbio za mita 10,000 peke yake. Tunakabiliwa na uhaba vile vile katika mbio za mita 800. Angalia David Lekuta rudisha na kwamba ni mshikilizi wa rekodi, lakini tunajiuliza kwamba baada yake nani ambaye kwamba atakuwa anahimili uzi huo, nani ambaye kwamba atakuwa kidogo anajaribu kuweza kucheza katika hiyo nafasi. Kule maeneo ya Doha Qatar, kikosi ambacho kwamba kipo, mazoezi ambayo kwamba waliweza kuyafanya, hakukuwa na niseme kwamba hakukuwa na hali ya sintofahamu kubwa sana katika mazoezi, jambo ambalo kwamba huwa linaghafili labda utulivu wa akili kwa wale wanariadha, ambacho kwamba ni jambo ambalo huwa ni muhimu sana, lakini nina imani ya kwamba kitakuwa kinafanya vizuri. Lakini swali ambalo kwamba tunajiuliza ni vipi ama katika kwenda mbele ama katika mbio za mtawalia miaka ya mbele, labda tutakuwa tunahimili ama namna gani? Na hapa ndipo mahali ambapo kwamba tunarudi katika mitimko ambayo kwamba tuko nayo humu nchini. Nimehudhuria mbio mbalimbali ambazo bila shaka yote zimekuwa zikitimkwa, na ukiangalia hata makocha wenyewe, hata Hisia mwenyewe pia nafikiri atafahamu ya kwamba kocha mwenyewe anajua, unajua wewe kama mwanariadha lazima uweze kupimwa kiwango chako. Kuna mwanariadha ambaye kwamba atamudu mbio za mita 800, kuna mwanariadha ambaye kwamba atamudu mbio za mita 10,000. 10,000 ni mbio ambayo kwamba za masafa marefu. Kwa hiyo nafikiri jambo ambalo lilipo sasa hivi changamoto kubwa kwa Luteni Jenerali mstaafu Jackson Tuwei ambaye ni rais wa chama cha AK, ambaye niliona juzi kwamba aliweza kupoteza ile nafasi ya kwa mojawapo ya wakurugenzi wa ngazi za juu katika chama cha riadha cha ulimwengu, waweze kuweka mikakati kuona kwamba hizi marathon ambazo kwamba zinakimbiwa labda katika maeneo ya Iten, tunaona kwamba kuna marathon ambazo zinakimbiwa labda Madoka Half Marathon, marathon ambazo zinakimbiwa sema Ndakaini. Hapo ndipo mahali ambapo kwamba talanta kama hizo, ili kupiga hesabu kwamba miaka 10 ijayo tunataka huyu Kamworor ambaye tunamzungumzia aweze kupata mrithi, na yule mrithi ni kutokana na mbio kama zile. Kwa mikakati kama inaweza kuwekwa kuona kwamba kama ni makocha wako wengi akina Bernard yupo, wapo makocha ambao kwamba wako na kambi zimeundwa nyingi sana, waweze kuwekeza waweze kuwekeza muda wao kuona kwamba wanasaka zile talanta, kuona kwamba huyu mwanariadha ametoka shule, huyu mwanariadha anaweza mbio za mita 800, anakimbia hizo mbio, ana graduate kutoka mbio za mita 800, anakimbia mbio za mita 1800, anajaribu 10,000, anaweza aweze kuwa molded vizuri akiwa mdogo, kuona ya kwamba ataweza kurithi ama kujaza pengo la akina Kamworor ambao tunazungumzia na majina kama yale.
Mapema kabla. Na mkwezi mbio za mita 3000, mbio za mita 400, tunajua kwamba huwa kidogo ushindani, tuna uhakika uwezo wa nishani. Na naja katika swala moja kuweza kuangalia kwamba ni mipango ama vipi, maanake ukiangalia kikosi waliokuwa wameweza kuenda kule Morocco, tulisema kwamba muda ulikuwa mchache. Katika maelezo ya kocha kwamba muda ulikuwa mchache. Tulikwenda tulichukua nishani nyingi, lakini kama tulikuwa na muda mzuri tungeweza kufaulu. Tukaja katika mbio za mchujo hapa wa kwenda katika riadha za dunia, tukapata timu yetu siku 4 tu nafikiri zinazokuwa zinakuja, tunaelekea tena zetu Doha Qatar. Huu ni muda mzuri kwa Julius Kirwa kuweza kutuonesha miujiza yake, ama bado tunampa nafasi akija aseme sikuwa na muda wa kutosha?
Kwa kweli muda umetosha Rashid, kwa sababu ukiangalia kalenda ya riadha duniani vile ambavyo ilivyo katika kila mwaka, huwa kuna msimu na kilele cha msimu. Kwa mfano mwaka kama huwa ni mbio kama hizi za dunia. Kwa utapata kwamba kwa mfano kuna zile Diamond League, watu wamekimbia, kilele chake kimekuwa si kitambo sana, ndio wakati tukienda katika ubingwa wa Afrika na hizo mbio tena. Kwa hivyo shida kubwa sana si vile ambavyo muda umekuwa
Lakini shida ni kwamba mashindano yanakuwa mengi kiasi cha kwamba ukija ukifanyia hauna muda.
mengi,
Muda unaweza kuwepo kama huna mashindano, lakini kama wanariadha wale wale wanashiriki huku na huku, kwa mkufunzi kwa nini nampiga chenga?
bila shaka. Exactly. Bila shaka ukiangalia kwa mfano wanariadha ambao wamekuwa wakikimbia katika zile Diamond League, nitatoa mfano kwa mfano wa mtu kama Timothy Cheruiyot ambaye anakimbia katika masafa mbio za mita 1500. Hiyo ni mojawapo ya dhahabu ambazo nina hakika sana nazo kwamba mpaka itarudi hapa nyumbani, licha ya kwamba Manangoi haendi kule. Ni kwamba amekimbia na akashinda katika ile Diamond League. Lakini katika kusaka hapa ule kule kwa Afrika alikuwa kidogo hajitumii sana. Kama ni mpaka katika michujo hapo unaona kwamba hawatumii nguvu kabisa. Kwa mwanariadha ambaye amejipanga vizuri sana akiwa na lengo, si tishio kubwa sana, kwa sababu pia ukiangalia misimu ile ya riadha huwa inafanana sana duniani. Hapa kwa Afrika ndio kidogo palikuwa na shida kidogo, tukauliza kwa mfano ile kalenda ya IAAF ambayo sasa hivi imebadilika inaitwa World Athletics. Ni kwamba ukiangalia yao haiwezi kubadilishwa kwa sababu ya Afrika. Ni kama vile ambavyo tulikuwa katika soka kitambo, tulikuwa kwamba Kalenda ya AFCON ilikuwa kidogo haiwiani na ile ambayo ni ya FIFA, ikabidi wakabadilisha. Sasa ile ambayo itakuja kubadilika ni ile ya Afrika, si ambayo ni ya duniani. Sidhani kwamba kitakuwa kisingizio kwa timu kwamba labda hawakuwa na wakati wa kutosha. Mtu ambaye kwamba mahali tunafaa kuwa na kisingizio ni kwa masuala kama kwa mfano, je, timu ilipewa nafasi ya kujiandaa vizuri, kulikuwa pesa zimelipwa marupurupu, mambo kama hayo. Nadhani kwamba vile ambavyo Beki amesema, ni sijasikia malalamiko kufikia sasa kwamba labda wanariadha hawajalipwa vizuri. Japo kuna swala moja ambalo huwa ni la msingi sana. Makocha ushirikiano wao. Ukiangalia kwa mfano safari hii Julius Kirwa ndiye kocha ambaye ni mkuu. Kuna makocha wengine ambao AK imeteua ambao wanamsaidia katika masafa mbalimbali. Wafahamu kwamba kocha ambaye anaangalia kikosi cha wanariadha mbio za mita 400 ni tofauti na yule ambaye ni wa masafa kama ya mita 10,000. Sasa uhusiano wa wachezaji wale, wanariadha wale katika mbio zao wakati msimu ukiendelea, na ule vile ambavyo wanahusiana na makocha wa kitaifa katika mashindano kama haya ya kimataifa, basi inaleta taswira ambayo itakuwa tunajiuliza, je, makocha walishirikiana vizuri na kama walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja? Kama walifanya kazi pamoja, basi itakuwa ni kazi nzuri. Nadhani pia kitu cha maana sana ambacho mpaka tuangalie kwa wanariadha ni kujiuliza priority ziko wapi za msimu, kwa sababu kama vile ambavyo nimesema, Kamworor alisema kwamba mimi kwangu ni New York, Copenhagen, si hapa. Kwa hivyo mtu ambaye kama kina Obiri walikimbia sana katika zile Diamond League katika Afrika, lakini kama mtazamo uko pale kwa kusema kwamba mpaka nishinde niweke hii medali ambayo ni ya ubingwa wa dunia, which is a very big thing, itakuja kufanyika.
Na kidogo tu kuongezea jambo ambalo Isia ametaja. Unajua tulipata doa kubwa sana, kumbuka Rio Brazil kule, kitu ambacho kwamba kilifanyika, ile sakata ambayo kwamba iliweza kulipuka. Kwa hiyo nafikiri kwa jinsi ambavyo kwamba timu imejiandaa na hatujasikia visa ambavyo kwamba si vya kawaida ambavyo vimeweza kuripotiwa vya labda kutopatiwa marupurupu yao na kambi, labda sheria za kambi kuweza kuhujumiwa. Nafikiri pia wamesoma kuhusiana na kile kitu ambacho kimefanyika Rio. Sasa hivi wanamulikwa sana. Kirwa na jopo lake, macho yanakodolewa macho kweli kweli kuona kwamba je, tope lilipakwa sana kule Rio, raundi hii mambo yatakuwa namna gani? Ndio maana unaona kwamba utulivu ambao kwamba wako nao wanariadha kidogo inaleta ile imani kwa mashabiki wa Kenya kwamba Kenya angalau tuweze kuwa na imani ya kwamba labda usiku wa leo katika mbio za marathon na kuendelea, labda huenda nishani zikazolewa.
Kufanya vitu.
Ndio.
Na mtuangalie katika zile mbio za mchujo ambazo ziliweza kufanyika, tukimzungumzia Beatrice Chepkoech katika mbio za mita 3000, tukimzungumzia Vanis Kerubo katika mbio za mita 400. Hawa walishinda kwa kweli na waliweza kuwabwaga wenzao, lakini ukiangalia muda walioweka sio muda wa kuridhisha.
Ndio, katika mbio za masafa ya mita 800 kurudi chini nchini Kenya, kurudi chini huwa hatuzungumzi sana, kwa sababu ukiangalia zile sprint za mbio za mita 400, ikifika ni mbio za mita 100, 200, hapo huwa kidogo ni mtihani. Kama zile ambazo za 400 mara 4x1 wanasema wenyewe, tukifanya ile relay huwa tunafana kidogo. Mara nyingi sana wa Afrika Kusini, wale wa Marekani, wale wa Jamaica huwa wanawika sana, kwa mfano katika mwavuli mzima wa dunia. Lakini kutoka 800 kusonga mbele, kama vile mlivyosema kwa kina Beatrice katika 3000, angalau tunaweza kuzungumza. Kitu ambacho labda nitazungumzia sana sana hapo ni kuhusiana na yule Hassan Saifa yule ambaye amekuwa akitisha sana katika zile mbio. Na imesema kwamba huenda akawakilisha Bahrain katika mbio za mita 5000 na mbio za mita 10,000. Kwa hivyo kama ataenda kupiga ile double pale ataondokea hizi za ina maana kwamba labda kama atakuwa anaondoka pale, basi ina maana kwamba utakuwa na mwanya angalau kidogo wa Kenya kufanya vizuri katika zile mbio.
3000.
Na nadhani kama vile ambavyo umesikia pia Obiri anakujaribu kama ile 10,000 na 5000, inakwambia kwamba uwezo ukapiga tatu na ukawa na nafasi kubwa sana. Swala hilo la muda katika mbio za ulimwengu huwa kidogo linatofautiana. Na nadhani kwamba kwa mfano kule upande wa Doha itakuwa tofauti sana sababu joto ni jingi. Ukiangalia msimu ulivyo, inabidi mpaka kwa mfano hizi za marathon zifanywe usiku kwa sababu ya joto lilivyo. Muda huenda isiwe ndio cha msingi sana, lakini ule ufundi na experience ya kukimbia kwa mtu, kuhimili ushindani, kujua
Lakini kuna ile hoja ya kwamba umeweka rekodi katika mashindano yaliyopita, umekuja katika mbio za mchujo, umeshinda kweli, umeweza kuongoza wengine katika mbio za mita 3000, lakini muda wako tukiangalia ule muda wa zile mbio za kushiriki wakati wa nyuma kidogo hujaridhisha. Je, ile tutii hofu kama taifa?
ndio nakwambia hapa kwamba ukiangalia muda ambao huwekwa na wanariadha mbalimbali huwa unalingana kwa mfano sana sana na anakimbia katika jiji gani, hali iko namna gani kule, kwa sababu unaweza kupata kwa mfano kama Doha ukiangalia wakati tutumie mfano wa Eliud Kipchoge. Katika hizi mbio ambazo anaenda kukimbia, anasema kwamba sub 2, anaambia watu kwamba hakuna kitu ambacho ukitaka kama mwanadamu kinashindikana. Nataka kukimbia chini ya saa 2 katika marathon kilomita 42. Ukiangalia wameweka hata tarehe rasmi ya hizo mbio haijawekwa. Kwa sababu gani? Wanataka kuangalia kule upande wa Vienna ambako atakimbia siku ambayo itakuwa nzuri sana kwa upepo, joto na kila kitu. Inakwambia kwamba kukimbia kwa mtu rekodi ndio iwekwe, huwa kuna kando tu na Ubora wako wa kukimbia, kuna masuala mengine ambayo labda si mwanadamu, weather vile ambavyo ilivyo. Na kwa hivyo mimi siwezi nikashuhudia sana na vile muda walivyo nao ambao wamefuzu nao, lakini kujiuliza ni je, kama wametaathirika na hali ya anga kule upande wa Qatar, hiyo nayo itaathiri wengine ambao wanashindana nao kule. Kwa mfano katika, nitumie tu mfano mzuri, katika mbio za mita, katika mbio za marathon zile ukiangalia kuna mwanariadha mmoja ambaye anajulikana kama kutoka upande wa Israel, ni Mkenya lakini alienda kule Israel na anakimbia sana katika mazingira ambayo Israel kidogo yanafanana kama yale ya Doha. Sasa mtu kama huyo anaweza kutishia kwamba labda hapa kwa sababu ya mazingira huenda akawa kidogo na ile advantage. Lakini kama ni suala la muda wa hapa Kenya wa kufuzu, kule Doha itakuwa ni taswira tofauti kabisa.
Na ukiangalia kuna ndio.
Na utani.